Kwa hiyo kwa kifupi, Mr Nice, unaweza kutueleza kidogo kuhusu show ambayo utaifanya hapo Espace Bel Air pamoja na ile ambayo unatazamia kuifanya tarehe 19 mwezi huu wa Septemba?
Yeah, au kama unavyoona, kama unavyojua, yeah, Mr. Nice, baba la baba, unajua ni mtu mkubwa sana ndani ya industry, ni mmoja kati ya watu ambao walifanya industry ifike mahali iko. So tamasha la leo, show ya leo ni show moja kubwa na ndo show ya kwanza Mr. Nice katika ardhi ya Kongo. Kwa hiyo ni show ambayo inachukuliwa kwa uzito wake sana ndani ya Kongo. Mimi nafurahi na kila kitu kiko sawa. Yeah, tumekuwa na mazoezi ya kutosha na bendi yangu ya The Bush Band. Kwa hiyo mambo yanakwenda vizuri, tunashukuru Mwenyezi Mungu. Hali ya huku ni baridi sana na mvua hapa na pale. Unajua huku ni Greenland eh? Lakini Wakongo wako tayari, wako poa, kila kitu kiko under control. Japo na matatizo ya corona na nini, lakini tunafanya tamasha hili kwa uangalifu mkubwa, tukishirikisha sana serikali. Na nashukuru Mungu pia kupokelewa kishujaa, kupokelewa kwa heshima na pia kupata mwaliko rasmi kutoka kwa bunge la Goma, la kaunti ya Goma, na kukaa na kupiga stori mbili tatu na Mheshimiwa Lumbulumbu ambaye ni spika wa bunge. Tukaongea mengi na ni watu ambao pia watakuwepo leo. Wakenya wa Kongo hupenda furaha, Wakongo hupenda music, Wakongo support hata wanamuziki wa nje. Kwa hiyo tamasha langu la leo litakuwa ni tamasha kubwa zuri, naamini hivyo ya, na nashukuru Wakongo kwa kuniunga mkono. Yeah, then tamasha la pili litakuwa siku ya Jumapili, hiyo itakuwa ni family show kwa sababu pia nimekuja kusaidia na kuwapa motisha na moyo watoto yatima. So tumepanga tamasha la Jumapili ambalo litafanyika Kiana Resort kwa beach. Hilo watoto wote wote kabisa wataingia bure. Wazazi tu ndo watalipa, lakini watoto nimeamrisha kwamba watoto wote waingie bure ili wafurahi na Mr. Nice. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu. Mengine zaidi yatazidi kuja na kuja na kuja zaidi. Asante sana MuyomboTV. Asante, asante.